Ya leo ninataka kufundisha kuhusu subira. Je, subira ni nini? Nataka kufundisha asubuhi ya leo kuhusu subira. Na katika Biblia version mingi zinaongea kuhusu subira, zinaongea kuhusu uvumilivu, zinaongea kuhusu saburi. So ukisikia nikinena kuhusu saburi, bado ni hiyo subira. Ukisikia nikisema kuhusu uvumilivu, bado ni hiyo subira. Biblia inatuambia katika Psalms, nilimngoja Bwana. Huyu ni Daudi, alimngoja Bwana, alimuita Bwana, na Bwana aliweza kumuonekania, na Bwana aliweza kumpandisha juu kutoka shimo la uharibifu. So ukiwa na subira asubuhi ya leo, Bwana atakupandisha juu ya mashimo ya uharibifu, kutoka kwa mitego miovu. Ukiwa na subira kama Mkristo, ni asubuhi njema, inafaa tuwe na subira tunapongoja Bwana, tunapomngoja Yesu Kristo, tunapongoja kurejea kwa Yesu Kristo, inafaa tuwe na subira. Mkristo halisi lazima awe na subira. Mkristo anayemngoja Kristo anakuwa na subira ya kumngoja Kristo, na hawezi subiri tu Kristo kama ameketi. Atamuita Bwana kila saa, atamuita Yesu Kristo kila saa ili kuimarisha misingi yake. So inatupasa asubuhi ya leo tuwe na subira kama Wakristo. Kwa Kiingereza wanasema patience. Sisi kama Wakristo tumekuwa na haraka, tunataka tufike haraka, lakini Biblia inatuambia kwamba Daudi alimuita Bwana akawa na subira, alimsubiri Bwana. Mungu alikuja akamuinua kutoka kwa shimo la uharibifu. Mungu alikuja kumuinua kutoka kwa udongo la utelezi. Ilifaa aterese, lakini Mungu alimuinua. Ilifaa awekwe katika shimo, lakini Mungu alimuinua. Ni hiyo ni kupitia katika subira yake, alimngoja Bwana. Ukikumbuka ile historia ya Daudi, Daudi alikuwa mchunga mifugo, mchunga kondoo. Wakati walikuwa wanaitisha mfalme, Daudi alikuwa anashughulika na kondoo kule, alikuwa anashughulika na mifugo kule. Lakini wakati Samueli alitaka kuwawekea mafuta, kuna mandugu zake waliokuwa na pesa, waliokuwa wameweka misuli sawasawa, lakini Samueli alimwambia hapana. Je, kuna mwingine hapo? Daudi alikuwa anashughulika na kondoo kule, alikuwa kule malishoni, alikuwa ananuka ile mikojo ya kondoo, mikojo ya mifugo, lakini alimngoja Bwana. Wakati wa Mungu ukifika ni kupitia subira. Ukiwa na subira, wakati wako utafika. Ukiwa na subira katika Ukristo, wakati wako ukifika utafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna yeyote anayeweza kupinga wakati wako ambao umekuwa ukisubiri ukifika. Mungu mwenyewe ataweka mkono. Bwana Yesu asifiwe. So ni wakati mwema sisi kama Wakristo tuwe kama mama mjamzito. Mama mjamzito akiwa na mimba anakuwa na subira ya kumzaa mtoto. Miezi mingapi? Miezi 9. Anatembea akiomba, je, miezi 9 itaisha kweli? Je, miezi 9 itaisha kweli? Anakuwa na subira ya kumngoja kulea mtoto. So kama sisi kama Wakristo tunapongoja Yesu Kristo tuwe na subira, tusiwe na haraka. Usidanganywe Yesu anarudi kesho, lakini tuwe na subira, maana Biblia inatuambia kwamba hatujui saa wala wakati, lakini tuwe na subira kwamba Yesu atarudi. Bwana Yesu asifiwe. So sisi kama Wakristo inafaa tuwe na subira katika kila jambo. Ni kama wale wanaotafuta kazi, umesoma uko na vyeti vyako, wametangaza kazi. Wakati unapeana zile barua kule kutaka kazi, wanakuambia ukishapeana hizi karatasi nenda ukasubiri, tutaweka ile wanaita short list. Unakuwa na subira kwamba nitawekwa kwa short list.
Inatoka ile majina yenye wameorodhesha kwamba hawa ndio inafaa wakuja katika interview. Unaenda unaangalia, je, niko mmoja wao? Ndivyo Wakristo tulivyo, inafaa tuwe na subira. Wakati Yesu Kristo atakaporudi, tujiulize, je, tutakuwa katika orodha ya kuingia mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumngoje Bwana kwa subira, ndipo akaweze kutuondoa katika ile utongo ya utelezi. Mitego ni mingi kama Wakristo, mitego ni mingi. Hiyo ndiyo utelezi wanayosema, hiyo ndiyo utelezi Daudi anasema Mungu alimuepusha kutokana ile utelezi kupitia subira yake. Ufalme ilitakana iende kwa wandugu zake wale waliokuwa na pesa, wale waliokuwa wamejulikana, lakini kupitia kwa ile maombi ya Daudi na subira yake, hiyo haikuteleza, ilimfikia. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi watumanishe, je, kuna mmoja amebaki? Tena waliongea kwa kusema, au yule ni mchunga kondoo tu, kako tu kule kanachunga kondoo. Kwa kudharauliwa kwako na kusubiri kwako, ndipo Mungu anakuja kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. So ni asubuhi njema, nimekuja kupa moyo asubuhi ya leo kwamba tuwe na uvumilivu. Kama si uvumilivu, tuwe na subira. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara mingi vijana tunadereza, maana tunaharakisha. Ni mara mingi wazazi tunadereza, maana tunaharakisha watoto wetu. Hata mabinti wale ambao wamebalee, ngoja wakati wa Mungu. Kuwa na subira. Unataka mume mwema, kuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kazi njema, kuwa na subira. Unataka biashara yako ipanuke, wakati umeanza biashara yako, uwe na subira. Bwana Yesu asifiwe. So ni wakati mwema asubuhi ya leo, wakati nilikuwa namuuliza Mungu, nitasema nini? Nitawafundisha nini watu wako? Ndipo Mungu akaniambia, fundisha watu wangu kuhusu subira. Tunamngoja Bwana kwa subira. Tumngoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema nini? Akaisimamisha miguu yangu kwenye mwamba. Alikuwa na subira. Mungu akasimamisha miguu yake kwenye mwamba. Na mwamba wetu ni Yesu Kristo. Tukiwa na subira ndani ya Yesu Kristo, na yeye ndiye mwamba, hatutaweza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda katika Biblia unapata uzao wa Yesu Kristo. Uzao, Yesu anatoka katika uzao wa Daudi. Hiyo ndiyo mwamba ambayo Daudi anaongelea. Ni asubuhi iliyo njema, tuwe na subira, Mungu akaweze kutuweka katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So sisi kama Wakristo tuko na mwamba imara, mwamba usiotingisika, lakini tuwe na subira ndani ya huo mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwema. Yakobo anatuambia nini? Yakobo 5:7. Wakati mkulima anafanya upanzi wake, wakati mkulima anafanya ukulima wake, wakati mkulima anangoja mvua, lazima awe na subira. Hiyo inapatikana katika Yakobo 5:7. Mkulima anangoja mvua ya kwanza hadi ya mwisho, anangoja mavuno yake. Wakati anapanda anangoja kuvuna, na katika ile harakati hiyo ni subira. Anasema mimea yangu lazima niivune. Ndipo nakuja asubuhi ya leo, hata Yesu Kristo anangoja wakati anakuja kuchukua kanisa, anakuja kuchukua wale waliokuwa na subira, wakimngoja kwa kuomba, wakimngoja kwa kuimba sifa za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi iliyo njema, tuwe kama yule mkulima, tuwe kama yule mkulima anangoja mvua ya kwanza hadi mvua ya mwisho. Anangoja mazao yake wakati anaenda kupanda hiyo mazao, anangoja mpaka wakati wa kuvuna. Hiyo ndiyo Subira na hiyo kuongelea kuhusu asubuhi ya leo. Na sisi kama Wakristo tuwe na subira, tusiwe na haraka. Haraka haitakupeleka mahali. Huenda uliomba kazi, mwingine akaichukua hiyo kazi, huenda haikuwa yako. Kuwa na subira, kuwa na subira. Mimi huyu naye ongea, nashukuru Mungu sana. Ni mara mingi nimetumana application zangu, lakini wakati kazi inachukuliwa nasema hii haikuwa yangu.
Amen.
Bado namsubiri Mungu, na wakati wa Mungu is the best. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kazi ambayo inachukuliwa, ambayo ilikuwa yako ama ilikuwa yangu, ambayo Mungu alikuwa ameweka mkono na ikachukuliwa sababu ya ufisadi, huyo mtu atakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja Mungu, ngoja wakati wa Mungu, na hiyo ndiyo subira tunayoongelea kuhusu. Bwana Yesu asifiwe.